Hii ni Shafani Ministries na hii ni episode yetu ya tatu ya mfululizo wa somo letu la siri ya kulijua na kuliishi kusudi la maisha yako. Leo natamani kuongea kwa habari ya mambo manne ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu kusudi la maisha yako. Jambo la kwanza, kusudi la maisha yako ndilo ambalo linatoa sababu ya kuumbwa kwako na kuwepo kwako hapa duniani. Kusudi la maisha yako ndiyo sababu ya maisha yako. Ukitaka kuyatawala maisha yako, huna budi kutafuta kulijua na kuliishi kusudi la maisha yako. Jambo la pili, kusudi la maisha yako ndiyo sababu ya wewe kuwaza kile unachokiwaza. Na ukitaka kutawala mawazo yako, huna budi kutafuta kulijua na kuliishi kusudi la maisha yako. Jambo la tatu, kusudi la maisha yako ndiyo sababu ya wewe kuongea kile unachokiongea. Maana yake kama haujalijua bado kusudi la maisha yako, bado hujapata sababu ya kuzungumza kile ambacho unakizungumza. Na ukitaka kuyatawala matamko yako, maneno yako, huna budi kutafuta kulijua na kuliishi kusudi la maisha yako. Na jambo la nne na la mwisho ni kwamba kusudi la maisha yako ndiyo sababu ya wewe kufanya kile ambacho unakifanya. Kwa lugha nyingine, kusudi la maisha yako ndilo ambalo linatawala matendo yako. Ukitaka kutawala matendo yako, itakubidi utafute kulijua na kuliishi kusudi la maisha yako.
Masomo haya ni machache katika mengi ambayo nimeyajadili kwenye kitabu changu cha Siri ya Kulijua na Kuishi Kusudi la Maisha Yako. Na kushauri upate kitabu hiki, na ili kupata kitabu hiki unaweza kunipigia kwa nambari ambayo inaonekana katika skrini yako. Lakini pia unaweza kupata machapisho, hotuba na vitabu mbalimbali kupitia tovuti yangu ya shafanministries.com. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.